Aina tano ya usaliti hupaswi kuusamehe kabisa. Je, unajua kuwa kuna tofauti kubwa kati ya kosa la kibinadamu na usaliti wa makusudi? Kuna makosa ambayo yanaweza kusamehewa na maisha yakaendelea, lakini kuna aina fulani ya usaliti ambayo ukisema uisamehe na kuirumisha ndani ya maisha yako, unakuwa umejisainia cheti cha mateso ya kudumu. Usaliti huu hauji kwa bahati mbaya, unakuja kama matokeo ya maamuzi ya makusudi ya mtu anayejua madhara atakayokusababishia, lakini akachagua kufanya hivyo kwa ajili ya faida yake binafsi. Ukweli ni kwamba kusamehe ni jambo la kiungwana, lakini kuruhusu usaliti wa kudhalilisha uendelee ndani ya maisha yako ni kujichukia wewe mwenyewe. Kuna wakati amani yako ya nafsi ni muhimu zaidi kuliko uhusiano wowote ule. Kabla hatujaendelea, hakikisha una subscribe kwenye channel ya GRHamasaWisdom kwa sababu hapa tunazungumzia ukweli unaoweza kuokoa maisha yako na kulinda thamani yako. Moja, usaliti wa kukuchafua kwa makusudi, character assassination. Huu ni usaliti ambapo mtu unayemwamini anakaa na adui zako au watu baki na kuanza kusambaza uongo, siri zako au kashfa ili kuharibu sifa yako, reputation. Tofauti na kosa la kawaida, hapa mtu anadhamiria kukuua kijamii. Akishaharibu jina lako ambalo umejenga kwa miaka mingi, msamaha hauwezi kurudisha heshima uliyopoteza. Mtu anayeweza kukuuza kwa maneno ili apate sifa au apendwe na wengine, hapaswi kupewa nafasi ya pili. Mbili, usaliti wa siri za ndani kwa adui zako. Kuna watu unawakaribisha mpaka jikoni kwako, unawaambia mipango yako ya siri na udhaifu wako, kisha wanachukua silaha hizo na kuzipeleka kwa watu wanaopigana na wewe. Huu ni usaliti wa Yuda. Mtu anayejua unachopitia na akaamua kumpa adui yako ramani ya kukuangamiza, huyo si rafiki wala ndugu, huyo ni adui aliyevaa ngozi ya kondoo. Ukimsamehe na kumrudisha karibu, atamalizia pale alipoishia mara ya kwanza. Tatu, usaliti wa kurudia kosa lile lile, chronic betrayal. Mtu anayekusaliti mara ya kwanza anaweza kuitwa amekosea, lakini anapokusaliti kwa kosa lile lile mara ya pili, ya tatu na ya nne, huku akijua inauma, huo sio usaliti tena, hiyo ni tabia na dharau. Kusamehe usaliti unaorudia ni kumpa mtu huyo ruhusa ya kuendelea kukuumiza. Unapomvumilia msaliti wa kudumu, unamfundisha namna ya kukukosea heshima zaidi. Nne, usaliti wa kukuacha kwenye hatari kubwa. Wakati mwingine usaliti sio kile alichofanya, bali ni kile alichoshindwa kufanya wakati ukiwa kwenye hatari kubwa. Ukimtegemea mtu akulinde au asimame na wewe wakati wa dhoruba kali, iwe ya kisheria, kifedha au kiafya, halafu akakugeuka au akakimbia na kukuacha uumie peke yako, huyo hapaswi kuwa sehemu ya maisha yako tena. Hauwezi kujenga nyumba na mtu ambaye anakimbia dhoruba na kukuacha ndani ya jengo linaloporomoka. Tano, usaliti wa kupanga njama dhidi ya mafanikio yako. Huu ni usaliti wa kimkakati. Mtu anajifanya anafurahi na wewe, lakini chini kwa chini anahujumu biashara yako, anaharibu nafasi ya kazi yako, au anapoteza fursa zako makusudi ili usimpite. Huu ni wivu uliopitiliza unaomageuka kuwa ni unyama. Mtu anayetaka kuona ukiwa maskini au ukiwa chini wakati wewe unamtakia mema ni sumu. Ukimweka karibu atahakikisha nyota yako haing'ai kamwe. Na sasa sehemu muhimu zaidi. Kusamehe ni kwa ajili ya amani yako, lakini kutokuaminiana tena ni kwa ajili ya usalama wako. Usichanganye vitu hivi viwili. Unaweza kusamehe bila kurudisha urafiki. Unaweza kuachilia hasira bila kumruhusu msaliti akae tena kwenye meza yako. Thamani yako ni kubwa sana kuichezea kwa watu wasiojua maana ya uaminifu. Kumbuka hili. Msaliti akishajua kuwa anaweza kukuumiza na akasamehewa kirahisi, atapoteza hofu ya kukupoteza. Linda moyo wako, linda mipaka yako na linda hatima yako. Ishi kwa hekima na usikubali kuwa gereza la watu wanaochezea uaminifu wako, kwa sababu ukweli wa maisha ni huu. Uaminifu ni kama kioo, kikishavunjika unaweza kuunganisha vipande, lakini makavu ya ufa yatabaki kuonekana daima.